Sana, lakini kwa sasa nikupe tu swali la siku. Na siku ya leo nakuuliza, je, changamoto zipi wakulima wanapitia ama wanapata sasa hivi maeneo ambako uliko? Changamoto zipi wakulima wanapata sasa hivi maeneo uliko? Sema nami @FredMuitiriri, @NTV Kenya, @NTV Sasa. Tunazungumzia changamoto ambazo wakulima wanazipata. Wanatueleza kwamba kuna changamoto nyingi, hasa ikikumbukwa kwamba tunasubiria mvua ya El Nino, mvua ambayo tumekuwa tukielezwa kwa muda sasa, mvua ambayo huenda ikaleta madhara makubwa sana humu nchini. Na hivyo nakuuliza, je, ni changamoto zipi wakulima wanapitia kule uliko kwa sasa hivi? Sema nami @NTV Sasa, @NTV Kenya, @FredMuitiriri. Ndani ya studio zetu tunao wataalam ambao wanashughulikia masuala tofauti tofauti. Tuna wataalam wa masuala ya fedha na vile vile masuala ya ukulima na maji. Lakini kwa sasa mtazamaji, twende hadi kwenye kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, ambako tunampata mkulima Ruben To ambaye ni mzalishaji wa miche ya mboga kule Eldoret. Atueleze jinsi ukulima wake umekuwa ukiendelea. Tumsikize.
Unajua kitambo wakulima walikuwa wanatumia ile nursery ya kienyeji ambao wana lose about 60% of their seeds. Hatuwezi pia stress the seedlings by kukunyima maji, fertilizer, vitu kama hizo. Ile maji mimi nakunywa ni hiyo mmea inakunywa. Unanipata? Alafu kuna categories ya kufanya hiyo sowing, eh. Tunaanza na sowing, inapelekwa germination, na kuna kiwango ya joto tunahitaji. Kama cabbages tunataka 28 to 28 degrees to 30. Hiyo ni baridi. Whereby cabbages unaweza hata otesha kama hapa kwa tray, bado umeiseal vizuri. Kesho baada ya siku 2 kuja angalia kama ime break dormancy, enda peleka greenhouse. Nyanya inachukua siku 3. Capsicum kutoka siku 4 mpaka siku ya 6 inatolewa. Soko pale wakulima wanakuja na ukiangalia si hatujawahi fanya advertisement, lakini tuna wakulima wanajaa hivi. Na shinda ya hapa Uasin Gishu ni moja. Wao watu wakiona mvua imenyesha ndio wanafurika. Sababu hawajafanya ile kitu inaitwa drip irrigation. Challenge hiyo napataga saa zingine wakulima amekuja amewekesha order, ana ile wakati angekuja kuchukua anaongeza siku zingine mbele. Sasa seeds zao zinaanza kuwa overgrown huko. Whereby ina force tena kuwauliza kama wachukui, naanza kupanda pale pengine. Wengi wao labda hawajatayarisha shamba, kitu kama hiyo. Wengi wao labda wanakosa maji, especially wakati wa kiangazi. Itaniathiri sababu sina tray za kusoia vitu zingine. Na pale nimetumia planting media, na hiyo planting media huwa nanunua. Tungependa serikali wasaidie wakulima kuchimbia hawa visima na wasambaze maji hizi za pipe. Ndio na sisi watu wa kupropagate tupate pahali tunauzia wakulima seeds. Sababu inafika wakati mwingine nakuta kuna changamoto, hakuna mboga, hakuna nini, vitu kama hizo.
Ikiwa ni siku ya chakula kote duniani, tunajaribu kuwaleta wakulima ambao wanafanya ukulima tofauti tofauti, na ndani ya studio zetu ashaingia Charles Ngunjiri ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na vile vile ni mwenyekiti kwenye sacco ambayo inajiita Wananga. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana Fred.
Mara yako ya kwanza kuingia kwenye NTV?
Ndio hii mara yangu ya kwanza kuingia hapa.
Karibu sana.
Naionaga ikiwa mbali, lakini leo niko hapa ndani.
Karibu sana. Wewe ni mkulima kwa vyovyote vile?
Asante. Kidogo lakini mambo ya sacco, finances ndio tunafanya zaidi zaidi, lakini ukulima kidogo kidogo hapo nyumbani huko Mount Kenya.
Ile ya mboga hapa nje.
Ya mboga kidogo, carrots nini, ya kujitoshelesha tu hapo nyumbani.
Kule nyumbani wanasema El Nino wanaisubiria. Mnaogopa El Nino?
El Nino tunaisubiria. Saa zingine tunaogopa kwa sababu vile tunaambia saa zingine inakuja ikiwa mingi. Watu wanakuwa chakula zao zina endwa na maji. Lakini kwa sababu sacco yetu iko na wataalamu wa hali ya anga. Sababu wanaanga, unasikia anga ni kumaanisha wanaanga.
Ni wanaanga.
Wengi wao wanatoka kule idara ya utabiri ya anga Kule Meteorological Department wako Dagoretti Corner. Kwa hivyo wanajua, ndio wanatabiri hiyo El Nino.
Unajua nikikuita siku najua kwamba nyinyi ndio mna maswala ya El Nino. Na wanasema kwamba hii mvua huenda ikasababisha madhara makubwa sana. Wewe unaona kwako, sababu mnatoka kule ambako wanaanga wapo, wanasema kuhusu El Nino itaharibu kuliko vile ambavyo ilikuwa mwaka ya 97?
Ni hivyo kwa sababu utabiri wa hali ya anga uko na kisayansi yake. Na ni vizuri tusikize wataalamu vile wanasema. Kwa hivyo wakisema mvua itakuweko na itakuwa mingi na tujihadhari kwa mahali kuna mteremko wa ardhi na maji mingi, ni afadhali tuwasikize vizuri sana. Nimekuwa huko miaka 19, hata ingawa siku hizi siko huko, najua vile ule Daktari Gikungu alisema, yule director of Meteorological Department, ni kwamba El Nino iko na lazima tujitayarishe vilivyo.
Tutaingia kwa swala la El Nino baadaye baadaye, sababu wakulima wanaisubiria hii mvua, hawajui walime au wawekeze. Tutakuwa tukiingia hiyo. Mtazamaji, Ken Ngotho atakuwa akiingia, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya maji ya ukulima, atakuwa akiingia baadaye baadaye. Lakini kwa sasa nikuulize hili swala ambalo limekuleta hapa.
Yes, Fred.
Sababu El Nino yaja. Je, vile ambavyo ukilinganisha na mwaka jana, wakulima vile ambavyo hukopa pesa kwenye sacco, bado wanaendelea kukopa na El Nino yaja?
Tuseme ya kwamba wanachama wanaendelea kukopa pesa. Lakini uchumi imekuwa imewadhuru kidogo. Sababu tumetoka wakati wa COVID, tumeingia hii recession, tunasikia kuna hii vita Russia and Ukraine. Na hasa hizi housing levy tumepata na taxation imekuwa ni kama wanachama hawana nguvu sana. Wale walikuwa na mshahara imekuwa ni chini na mahitaji ni mingi. Kwa hivyo wanaanga, tuseme asset yetu ni tuko na 1.3 billion na tuko na wanachama kama 4,000. Wengi wao ni wale wameandikwa kwa mshahara, lakini wanafanya tuseme side hustle za ukulima, na wengine hata wale wameretire wameenda kazi ya ukulima in full time. Kwa hivyo wanaendelea kukopa na wanajitayarisha kwa sababu wanajua El Nino ikija chakula itakuwa mingi. Kwa hivyo wanatayarisha na wanakujia fedha ndio waendelee kujitayarisha.
Ukilinganisha na mwaka jana na mwaka huu, kuna utofauti vile ambavyo tuseme kutoka mwezi wa 8 hadi mwezi huu wa Oktoba na mwaka jana mwezi wa 8 hadi Oktoba, jinsi watu walivyokuwa wanakopa, hasa wale ambao ni wakulima wadogo, wale ambao wana mishahara ya chini, wanaendelea kukopa vile ambavyo walikuwa wanakopa mwaka jana?
Nasema hapa naona kama kukopa imeenda chini kidogo, na nikiangalia vizuri ni vile uchumi imekuwa. Lakini kwa wakulima hasa naona kwa sababu wanajitayarisha kulima. Ukiangalia wale sana sana wanaangalia hiyo maneno ya agribusiness. Inaonekana wengi wao saa hii ndio wanakujia fedha ili wajitayarishe na ukulima vilivyo.
Nataka mwelekezaji wangu, na hii leo Kiswahili ni kana kwamba kinanipiga fyongo. Mwelekezaji wangu anipe sauti yake Ken Kili ambaye ni mkulima na mkurugenzi mkuu. Atueleze naye ukulima kule Uasin Gishu unafanyika vipi, kisha tukirejea hapa Charles atakuwa akituelezea umuhimu wa kuingia kwenye sacco, hasa wale ambao ni wakulima, wale ambao wanaondoka kwenye kazi wanaingia kwenye ukulima, umuhimu wa kuingia kwenye sacco ili waweze kuwekeza na baadaye wakapata matunda. Tumsikize.
Ken Kili, mi ni director AMS Uasin Gishu County. So I'm in charge of agricultural mechanization services, and we are here today to show you guys this implement here, which is a chisel plow. It helps in climate smart agriculture because that is the theme of today. Ideally, this, as you can see, it's a tined implement, so it goes deep up to 16 inches deep. So it helps, especially now that we're going to have soil erosion.
With these coming rains because of from the conventional tillage that we do. This one will assist us, will go deep 16 inches and will create a water pan. So ile maji inakuwa ikinyesha, hakuna runoff, itakuwa inaseviwa ndani. And as you can see, the same implement has a crumbler at the back of it. So instead of doing passes of harrow two, you'll go to do one pass with it. So ideally, we are encouraging farmers to use this. And again, the other important thing, inawacha ile debris. Umeona mahali tumefanya kazi, ile crop residue inawacha on top of the surface. So it helps as a mulch. So ina conserve maji pia. So it doesn't dissolve the topsoil. So it's something we're really encouraging our farmers to use it. And we offer it as a hire services at AMS. They can give us a call anytime and we lease it to them at a subsidized price. Utafanya harrowing moja isipo badala ya mbili ama tatu, as people do. This one only do one and you are ready to pass. So it saves on your passes and also saves on your cost of production. So mkulima, at the end of the day, utakuwa na profit margin kubwa. The farmers sahi sana sana watu wamekata silage na tunaona mvua inakuja. So tuna encourage unakata mahindi yako, you come with this chisel plow, unalima mara moja, inaunda enough tilth, then you can plant your cover crops. Now the county, like here in Uasin Gishu, we are pushing farmers to plant sunflower. So with this one, unalima na unapanda directly the sunflower. We'll also provide you with planters to plant the sunflower. Kwa post-harvest losses management inatusaidia shamba ikae fallow. Unajua problem with us, we only use the field once per season. Kama ni mahindi, you only use it for once in the whole year. But if you have a cover crop, it increases. Badala shamba yako ikae fallow, unapanda cover crop yenye unaweza vuna and you get some extra income out of it. Yes. So farmers will get a second income as a cover crop. So pia sasa tume encourage farmers wakate crop yao mapema, waunde silage, then the field can be used for another crop. So watu wanaweka silage because we ideally tell the farmers, when it's raining, you plan for your dry season. When it's dry, you plan for your rainy season. So right now tunaingia ile dry season kidogo, tuna encourage walime, lakini ile crop yenye walifanya kwa the main season ya mvua wameweka silage, wataitumia sasa wakati ya dry season. And also they are going to have a cover crop during this period. We are lucky we are getting the El Nino rains. So it's a blessing in disguise for us.
Mtazamaji, jana ilikuwa ni siku ya chakula duniani. Tunaangazia vile ambavyo wakulima kote kote humu nchini wanajitayarisha sababu ya kuhakikisha kwamba tuna usalama wa chakula, ile ambayo tunaita kwa kimombo food security, kuhakikisha kwamba kila Mkenya, hakuna Mkenya ambaye atalala njaa. Ndani ya studio zetu ni naye Charles Ngunjiri ambaye ni mtaalam masuala ya fedha na mwenyekiti wa Nanga Sacco. Sasa Charles, kuna hili swala ambalo la zile mashine ambazo tunaona kampuni hii inasema inawapa wakulima kujitayarisha tu kuwa na chakula cha kutosha humu nchini. Mnatoa mikopo kwa mashine kama zile kwa wakulima wakaweza kununua mashine kama zile?
Asante Fred. Niseme Wananga Sacco inapatia wanachama wao pesa vilivyo kulingana na vile kazi unataka kufanya. Moja yapo na ya muhimu sana ni ya hii food security, kwa sababu imekuwa ni ajenda ya serikali kuhakikisha ya kwamba tuko na chakula ya kutosha. Kwa hivyo kwa wale wanataka kununua mashini kama hizo tumeona hiyo mkulima anasema hapo, wanakuja wanasema, mimi nataka fedha kiasi fulani, nataka nifanye ninunue equipment gani ili niweze kutoshelesha chakula kwa hiyo nyumbani kwake. Kwa hivyo tuko na very affordable products za loans, na nyingi zao unaona hata interest rate ni kidogo sana, sababu tukiwapatia loan na 6.5% per annum, kusema ukweli, hiyo ni loan mtu anaweza lipa rahisi na anunue vyombo vyote anataka za ukuzaji ya mimea na ukulima vilivyo. Kwa hivyo sisi hatubagui. Ukija unatuambia chochote unataka kufanya, hivyo tunafanya na tunatenda. Na kwa hivyo tumesaidia wengi. Wengi wanataka kununua machines za ukulima, na kwa hivyo wanashukuru sana tukiwapatia.
Nikuulize hili ambalo nilikuwa nimesema nitakuuliza hapo awali, sababu wakulima wengi hawajui, hawako kwenye vikundi. Tunaona Kenya kuna wakulima wengi wadogo wadogo ambao wanalima kivyao. Kuna umuhimu wote kuingia kushikana na kuingia kwenye sacco ikiwa wewe ni mkulima?
Kusema ukweli, ukiwa peke yako huwezi jitosheleza. Ni vizuri Uingie kwa sacco. Sababu gani? Kwanza, kuko na mahitaji ya fedha. Ukiwa na pesa yako kidogo, tuunganishe pamoja. Hiyo pesa tukiwa na mabilioni pamoja, unaweza kuja ukiwa na mahitaji, unapewa elfu yako 100, milioni 1, uende ufanye kazi yako. Lakini ukiwa peke yako inakuwa ngumu sana. Hata ukienda kwa bank utakuta huko pesa zina gharimu interest kubwa sana. Lakini kwa sacco interest ni kidogo, na wewe ndio mwanachama hapo, ndio una control hiyo sacco. Kwa hivyo ningeomba na ningesema ni vizuri sana watu waunganishe pamoja, wanachama, wakulima, aidha ni kupanda mimea wanapanda, kwa sababu hata wakipanda mahali wataenda waweke pamoja, wawekeze pamoja. Kama saa hii serikali imetengeneza ile inaitwa County Aggregation Industrial Parks. Na unasikia kote zinazifunguliwa. Ni kwa sababu tukivuna hiyo chakula tunataka tuweke pamoja, isikuwe haitaharibika na ikuwe kwa muda mrefu, na we unaweza fanya what is called value addition. Kwa hivyo mkiwa pamoja, na ni vizuri to form chamas, SACCOS, cooperatives, ndio umoja, tukiwa pamoja itakuwa ni nguvu.
Shukran sana mwelekezi wangu, ikiwa tutamcheza sauti yake Florence Chemomenyo, huyu pia ni mkulima, yuko kule, mkulima ambaye ni mdogo. Tunawaangazia wakulima wakubwa na wadogo, vile ambavyo wanajitayarisha kuhakikisha kwamba kuna usalama wa chakula humu nchini. Tumsikie.
Majina ni Florence Chemomenyo. Mimi ni mkulima, ni mama wa watoto 9, wavulana 8 na msichana mmoja. Mimi ni mkulima, ninapanda vitunguu, ninapanda nyanya, ninapanda viazi mapondi ambayo tuko mahali hapa sasa. Ninapanda mboga, sukuma, ninapanda mshebebe, napanda hata suja, ndizi, niko na kahawa pia. Na hii ukulima nilianza mwaka wa 1966 nikihamia mahali hapa. Hii shamba nilinunua tu, na kuanzia hapo nikaanza ukulima. Ninalima vitunguu hasa hata wakati wa jua ninafanya irrigation. Pia ninapanda mapondi ambayo mnayaona kwa sasa. Mahindi pia tunapanda, maharagwe tunapanda, na yote naweza weka kwa irrigation wakati wa jua. Changamoto ambayo tunapata ni kwamba unaweza lima, Mungu alitubariki na shamba yenye iko na rutuba mzuri, lakini unaweza lima na hauna soko. Tunauzia tu mabrokers ndio wanakuja wanachukua kwa bei ya chini, na wanaenda kuuza kwa bei ya juu ambapo wanapata faida kushinda mkulima. Bei ya mbolea pia ilipanda. Hiyo pia inafanya faida yenye unapata kwa shamba ni kidogo sana. Pia kuna wadudu, ukishapanda kuna wadudu pia wanakatakata hizo vitunguu, na magonjwa ingine inafanya vitunguu inakuwa yellow kwa matawi. Ya viazi pia kuna changamoto, matawi yake hizi zinaweza kuturn ikuwe brown ama ikuwe tu kama iko na chifu chifu, na ikiwa hivyo pia inahitaji madawa, ina affect mazao juu ina affect mpaka viazi ndani inakuwa rafu rafu. Ukulima ni kitu kizuri, lakini inahitaji uwe na shamba, uwe na shamba kubwa ili uweze kufanya kazi ya ukulima. Juu utatamani upande vitunguu, utatamani upande maharagwe, utatamani upande viazi. Ukiwa na shamba 3/4 itakusaidia kulisha familia, mradi tu umejipanga. Panda kila kitu kidogo kidogo, kama ni viazi kidogo, mahindi kidogo, maharagwe kidogo, vitunguu naye panda kidogo, na hiyo yote itakuwa ni pesa na itakusaidia kulipia hata mtoto wako school fees na vitu vingine.
Mimi matarajio yangu kama mama, nilikuwa nasema nikilima nitakuwa mfanyabiashara. Asawa kuwa na store ya vitunguu nikiuzia wale wateja kutoka mbali, na pia nikifaulu wakati mwingine nasema nipate kitu kama lori ili mwenyewe nitakuwa nasafirisha bidhaa zangu zikienda nje ikipata bei ambayo ni mzuri. Juu huku nyumbani tunanyanyasa kwa bei.
Wakulima kutoka sehemu tofauti tofauti ndio tunaangazia siku ya leo, wakulima ambao wanaendelea kukinga jamii kutokana na ukosefu wa chakula. Na humu nchini tunajua kwamba tumeathirika sana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndani ya studio zetu tunazungumzia umuhimu wa siku ya jana, siku ya chakula kote ulimwenguni, na jinsi ya kuwakinga Wakenya dhidi ya ukosefu wa chakula humu nchini. Ndani ya studio zetu naye Charles Ngunjiri ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha. Umesikia akisema kwamba wakulima wanapata hasara sana. Nina swali, ikiwa mkulima amechukua mkopo kutoka kwa sako yako, alafu apate hasara kama ile ambayo anasema amepanda, miezi mitatu imekwisha, kisha viwavi vimeingia, vimemaliza chakula chake, nyinyi kama sako, mkulima kama huyo aje kwenu aseme mimi nilipata hasara, mnamwambiaje?
Yes. Yes. Hiyo ni swala nyeti Bwana Fred.
Sababu ni la fedha.
Ni la fedha. Lakini kusema ukweli, kwa sababu hawa ni watu wanatuelewa na sisi tunawaelewa. Tunaketi pamoja. Tunaongea na tunafanya what we call rescheduling of the loan. Unasongesha hiyo loan kwa muda mrefu kidogo ili akipata mazao na auze hiyo fedha anaweza kutuletea. Kwa hivyo sisi ni watu tunaongea na wanachama wetu, na kwa sababu tuko na wanachama kote nchini, sababu meteorological iko, ukienda Garissa iko, ukienda Mombasa wako, popote nchini wako. Unakuta kuna hata wale wanalisha kama bee, nyuki. Tuko na mkulima mmoja shujaa sana, analima nyuki huko Butere, anaitwa Eliud Lakumo. Na that is part of the food security. Na sio wengi wanalima hiyo. Na kwa hivyo kuna matatizo hapa na pale, hata wale wanaweka mifugo, kwa sababu tuko na members wengi wako kule Northern region, okay? Na wako na mifugo, kiangazi ikija inafagia, okay? Na kwa hivyo zinakufa. Kwa hivyo tunakuja pamoja, tunaongea. Chama ni yetu hii. Nimeenda nimepata loss, najua niko na loan yenu, tufanye namna gani? Hivyo ndio tunakuja na wao na tunaongea na tunawasongeshea polepole, angalau siku ile watapata mapato wataleta kwetu.
Alikuwa amechukua mkopo, kisha hata ukimsongezea siku huenda asirejeshe kile ambacho alipata, alikuwa amepanda. Mtamwambiaje? Mtamuongezea muda zaidi
Watu wanaongezea muda zaidi, lakini lazima ukuje kwetu tuongee, kwa sababu kuna wengine wanaweza chukua hiyo nafasi kusema oh, sikupata, lakini pengine anataka kukata njia ingine, kupitia njia ingine.
kupitia ya mkato?
Na kwa hivyo ukitaka kupitia njia ya mkato, tuko na guarantors, kwa sababu mkopo yoyote lazima kukuwe na mtu wa kukuhakikishia ati wewe utalipa. Kwa hivyo ukijaribu kutoroka, tutatumia hiyo mtu, na ukiwa unakuwa ngumu sana, tunaenda mpaka kwa debt collector. Lakini kwa wale wako genuine, amepoteza ile alikuwa ameweka na anaomba tusongeshe muda, huwa tunaongea kabisa na tunawasaidia.
Awali mtazamaji, nikakuuliza changamoto zipi wakulima wanapata maeneo ambako uliko. Napata changamoto nyingi sana hapa. Wakulima wanasema kwamba wakulima wa chai tuna changamoto nyingi, wazee wamepotea maboma hii season. Ai, jamani, gharama ya kulima imepanda, alafu hamna soko. Huyo ni stress free wa kwanza ambaye tumezungumza ni Damaris Otoki ambaye anazungumzia masuala ya chai. Na Morgan Katumo unasema maji ukitumia pamp ya mafuta bei ni ghali sana, 1000 eka moja, unaweka maji mara mbili kila wiki, bei ya fertilizer Iko juu sana. Changamoto ambazo wakulima wanapata tukijitayarisha na kuhakikisha kwamba nchi inapata usalama wa chakula. Yubin anasema bei ya mafuta imepanda hii Kenya, tumeanza kuwa na wakati mgumu sana. Asante sana. Felisa Jepto huyu anasema bonus ndio wanasubiria. Nicholas Tonui anasema sisi kama wakulima wadogo wa majani chai tunashangaa kwamba naibu wa rais amekuwa akitembea akituahidi mambo yatakuwa mazuri ila mpaka sasa hatujapata mbolea ya majani chai humu nchini. Na mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea mazungumzo zaidi na tutakuwa tukizungumza na wakulima zaidi. Usiende mbali.
Raised by secrets.
There's a lot going on at the moment in this house.
Their true identity is uncovered in the brand new unmissable Zari. Starts 23 October, only on Maisha Magic Plus, channel 163 on DSTV Access, GoTV Plus, channel 3.
For work! What kind of an example do you want to set for the staff, Rodrigo?
I'm Diego, Grandpa.
Diego, you came. You don't know how glad I am to see you.
Why are you so surprised?
I thought that you liked me.
You're mistaken. I just wanted to have some fun for a while. My goodness, you really are so full of yourself. Don't tell me you thought there was something between us.
But I did. I just thought you were really into me.
What are you doing here, Rodrigo?
I invited him.
What's the idea, Natalia?
You are both to leave her alone. Natalia has lodged a restraining order against the two of you. As of now, you cannot come close to her, look for her, or accost her, or the both of you will end up in jail.
Head over heels.
Win a 3-bedroom house in Nanyuki sitting on a quarter acre or a 30K weekly shopping voucher or a monthly plot. For every 100K you spend buying or paying for your plot, you earn one entry to the draw. The more you invest, the more entries you get. Pamba Nyumba na AMG.
This week we focus on seeds. Just which is which? Hybrid or saved seeds from the last season?
We know when it comes to using hybrid seed, then it reaches a point the vigor goes down. The production keeps on going down. It's not like the traditional seed that you'll find you're able to more or less maintain the same production, or if it goes down, it's by a very insignificant level.
Farmers will use their own harvested seed without any type form of treatment. And the risk is that it may suffer problems during germination.
The formal seed, through breeding and all that, it is also adaptable to climate change, for example. Right now, you cannot predict how the weather will be tomorrow. You plant today, it doesn't rain. So you find that informal seed is also susceptible to weather vagaries.
You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home.
Yeah. Exponential potential.
Good morning and welcome to The Morning Fix. This is the show where we do ukarabati wa asubuhi. My name is Mariam Bishar.
And the most bankable host, Brian Aseli. Good morning, my neighbors!
Get up and get ready for the most electrifying morning show on your airwaves. Miriam and Aseli on The Morning Fix every weekday from 6 to 10 a.m.
I think Uganda is the only country that they can actually do a musical. All of them. Because they speak funny.
No.
They speak funny.
Umeshapatana Mkisii wewe?
Otakweta.
Only on 96.3 Nation FM.
All that talk about the best.
All holders are notified to report and surrender unclaimed financial assets to the Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, on or before November 1st, 2023. Visit www.ufaa.go.ke and get started.
Mtazamaji, yuko ndani ya NTV Sasa. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri. Mazungumzo ni kuhusu chakula ambacho Wakenya wanaendelea kutafuta usalama wake, sababu nchi ya Kenya kumekuwa na masuala ya ukosefu wa mvua kwa muda, tumekuwa na masuala ya El Nino kwa mwaka 1997, 98 na vile vile mwaka 2007, na sasa tunasubiri mvua hiyo ya El Nino kunyesha wakati wote kutoka sasa. Wakulima wamejitayarisha kivipi kuhakikisha kwamba Kenya hatutakosa chakula baada ya mvua hii kunyesha? Wengi nikakuuliza maswali, changamoto ambazo wakulima kule ambako uliko wanazipitia. Nisome mbili tatu, kisha tuwasikiza wakulima wanasema nini, changamoto ambazo wanazipata kule ambako waliko, chakula ambacho wanakikuza ili kuhakikisha kwamba tuna usalama wa chakula. Dennis Ovamba unasema hakuna manpower, vijana wote wamepotelea kwa waragi. Sijui ulikuwa unamaanisha nini. Sasa kulima na kupanda ni shida. Campbell Davis unasema niko Machakos County na subiria mvua ndio nipande, sababu ukipanda mapema wadudu wanakula mbegu. Henry Isaboke unasema kulipwa mishahara duni hasa wakulima wa majani chai. Alex Ipanoi unasema changamoto za mabadiliko ya hali ya anga, ukosefu wa mbinu mbadala za kilimo, bei ya chini kwa bidhaa zao, ukosefu wa pesa na kuendesha kilimo, ukosefu wa mashini na kutosha kufanya kilimo. Baadhi tu ya sehemu ambazo unasema kule kwenye mitandao. Sasa tuende moja kwa moja kwenye wakulima, tumzungumze naye Helen Kiwi ambaye ni mkulima wa masuala ya viazi.
Kwa majina ni Helen Kirui, niko na miaka 41, mkaaji ya hii area inaitwa Cheptagat. Sasa hii kazi nilianza last year, nilikuwa napenda napandanga vitunguu sana, sababu area hii inakuanga tunafanya irrigation. Sasa nikafika mahali nikaona kitunguu ikakuja ikatusumbua tena. Ukipanda hakuna soko mahali unauza, na vitunguu tena huwezi kula, haiwezi kuwa chakula. Nilikuwa natarajia nipande viazi mingi zaidi kwa hii shamba, lakini nikafika mahali sasa sikupata mbegu ambaye ni ingeweza kutoshelesha hii shamba hii. Nikajaribu nikapata mbegu tu kidogo, ndio nikaweka hii upande hii sasa, nikapanda hii mbegu hii shamba hii. Lakini nilikuwa natarajia kabisa nipande hii shamba yote kubwa yote ijae viazi. Sasa viazi unaweza kula ikuwe chakula. Sasa ndio nikajaribu sasa, nikasema waje nipande hii, nikatafuta mbegu yenye nilitafuta hii. Sasa nilitafuta hii mbegu ya hii viazi, nikanunua bei kali. Yenyewe nimepanda, imekuwa tayari. Sasa kupata soko ndio imekuwa ngumu zaidi. Kuuza wanakuambia saa hii bei iko chini, na hali huku nilinunua hii mbegu nilinunua kwa bei kali kabisa. Sasa nilikuwa napimiwa kilo moja kwa shilingi kwa 50 kg walinifanyia 4,000. Sasa nikapanda, nilikuwa natarajia ningepata zaidi, ningepanda kabisa itosheleshe kwa hii shamba, lakini sasa nikapata tu hii kidogo, na ndio nikapanda hapa vile mmeniona hivi vile nimepanda. Changamoto ya kwanza ni kupata mbegu. Juu saa zingine unaweza taka kupanda viazi, utapata mbegu ambayo sio certified huku. Unapanda hiyo mbegu sasa, vile utapanda mara ya kwanza kwa shamba, wakati inaanza kumea tu kukuja hivi, unapalilia ya kwanza, unaona sasa mbegu yote inaanza kukufa kufa kwa shamba, haitoki vile inatakana. Sasa inaanza kukufa kufa tu, hiyo ndio inaleta shida ya kwanza. Halafu tena ile sasa ingine ingekuwa tuna ile changamoto ingine ni maneno ya dawa, kupata dawa tu mzuri ya kupika ya viazi hatupati tena. Unaweza tikia unapata hii ingine wanakuambia hii ni mzuri, hii ni mzuri, unajaribu hiyo hauoni, haifanyi.
Sasa hiyo ndio pengine ungetusaidia yako, pengine tupate mbegu hiyo ikuwa karibu na tupate dawa ile inaweza kutusaidia kwa sababu ya hiyo ugonjwa. Alafu changamoto ingine tena ile kubwa, kama sasa vile nimepanda hivi. Yenyewe nilipanda hii mbegu sio mbaya, nilitafuta nikapata mbegu mzuri nikapanda. Lakini sasa kuuza soko ndio mbaya kabisa. Hiyo ndio inatumaliza kama wakulima kabisa. Hakuna vile tunaweza uza. Kwa sababu sasa ukiona sasa mtu anakuja, kama mimi juzi kuna mtu amekuja ananiambia ile ya 90 kg atuaje nitapima ichae nikupee kama 2500. Sasa hiyo na uone ulinunua mbegu tena kwa bei kali. Unashindwa sasa, hata ndio nimesimama nikasema sasa nitafanyaje ndio niuze hii viazi sasa. Hata ndio unaona sasa imekuwa tayari na nimewacha tu ikae hivi kwanza, niko nakumbuka sasa niuze kwa hiyo bei na itanirudishia ama nitaenda tena nitaanguka tena nirudi chini. Nilitaka niwe mfugaji, nifuge kuku iwa ili tu nikikaa ninatembea naangalia. Hiyo ndio mimi nilikuwa naye kabisa nikitaka hiyo kazi nifanye. Sasa ndio ikafika sasa mahali nikaona challenges ya kuku naye sasa sina at least ile naweza fikia mahali nilikuwa nataka, nikasema waje nianze nipande pande hii vitu at least pengine inaweza kuniboost kidogo nifike mahali nitafika.
Mtazamaji, tunazungumza na wakulima wote na vile vile wale ambao wanaosimamia wakulima, tunazungumza nao wakulima wadogo, wakubwa, tunakuletea faida na changamoto za ukulima na vile vile utayarifu wa wakulima wakati kutaingia mvua ya El Nino na usalama wa chakula humu nchini. Ndani ya studio zetu naye Charles Ngunjiri ambaye anatuelezea vile ambavyo wakulima wanaweza faidika na vile vile Wakenya kwa ujumla. Amesema changamoto ni nyingi sana za ukulima. Changamoto kwa SACCO ni gani?
Fred, changamoto kwa SACCO ile ya zaidi ni kutolipa zile fedha umepewa. Sana sana saa ile uchumi imedhorotika, unakuta wanachama saa zingine pesa zile walikuwa wanatarajia hazifiki. Kwa hivyo unakuta chama inapata pesa kidogo kushinda ile inakuwa inatarajia. Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja kubwa sana. Na kwa hivyo unakuta kwa SACCO wameenda kutafuta wale wanaweza kuwasaidia kufuata hiyo pesa. Sana sana ukipatiwa pesa kwa SACCO, yule mtu anakuguarantee ndio anaitwa guarantor. Kwa hivyo hiyo mtu anaweza fuatwa, ama unakuta SACCO inaenda mpaka ina ajiri debt collector ndio hiyo pesa ifuatwe. Na ni SACCO mingi sana na cooperative mingi ziko namna hiyo. Ukiangalia hata zile chama ndogo ndogo hasa za wamama kule chini, unakuta hao kwa sababu ni wachache huwa wanalipa pesa zao, lakini kwa sababu SACCO iko na watu wengi sana na watu aina tofauti, hapo inakuwa ni changamoto.
Tofauti. Changamoto nyingine? Lakini unajua SACCO hampendi kusema kuna changamoto sana kuliko faida. Sababu tumezungumza za changamoto, faida gani niingie SACCO?
Kwa SACCO faida ile iko kubwa zaidi ni kupata pesa wakati ule unataka. Na sana sana hiyo pesa iko kwa bei ya chini. Kwa sababu tukisema 6.5,
Riba yake na asilimia yake ni 6.
Asilimia, yeah. Unakuta hiyo huwezi pata pesa yeyote kwa bank kwa hiyo interest rate. Kwa hivyo na kukuja pamoja ndio inaleta pesa mingi kabisa. Unakuta cooperative movement is iko na billions of money. Na kwa hivyo SACCO zikikuja pamoja, zikiweka pesa pamoja, ndio inasaidia wanachama wake waweze kutoshelesha zile mahitaji wako nazo. Kwa hivyo hiyo naweza sema ni ya muhimu zaidi na huwa inasaidia wanachama.
Kuna wale ambao ni wakulima na wakati mwingine wanataka kuingia. Wanaweza ingia mkulima kivyake au vikundi, mnaweza jiandikisha kama kikundi au mkulima anaweza ingia kivyake. Na atahitajika nini?
Tuko na njia tofauti tofauti.
Unaweza ingia kama mkiwa mkulima peke yako, ujiandikishe, sababu SACCO yetu ukienda kwa, tuko digital, unahitaji kwenda tu wa website yetu, unapata application form, una download hiyo, unajaza na unaituma kwa SACCO, alafu unalipa ile pesa inahitajika kwa mwezi. Na ukiwa mko na chama, mnaweza kuja mnaingia kwa Wananga SACCO kama wanachama. Na tuko na wengi sana. Hata pesa huwa wanakuja kuwekeza wakiwa kwa chama. Na tunawekea, tunawapatia faida, na wakitaka kuchukua loan wanakuja wanachukua wakiwa kama chama. Kwa hivyo hatubagui, unaweza kuja ukiwa peke yako na unaweza kuja ukiwa kwa chama.
Mtazamaji, SACCO ni nyingi sana humu nchini. Mahali uliko unaweza pata SACCO. Kuna hii ya Wananga. Ukisikia watu wanawekeza wanapata shilingi na nyingine, unaingia ukiwa wewe ni mkulima, sababu ikiwa utapata hasara na SACCO itakueleza tukusongezee miezi kadhaa ili uweze kulipa mkopo wako, ni vyema zaidi. Tumsikize Fabian Cherotich ambaye ni mfugaji wa kuku, ikiwa yeye alichukua hela za kukopa akaweza kufuga kuku au vipi?
Kwa majina mimi ni Fabian Cherotich, natoka Bungoma County, Cheptais, kijiji inaitwa Kang'anga. Na mimi ni mfugaji wa kuku, pia nalima mboga za kienyeji aina mingi tu. Nilipenda hii ufugaji ya kuku tangu, na sababu ambayo nilipenda hii ufugaji ya kuku ni kwa sababu nimeona ni kitu rahisi na naweza kuwafungia tu hapa ndani, kama labda niko na shughuli zangu zingine nawafungia hapa, unlike kitu ingine ambaye itanifanya labda nisifanye shughuli zingine. So hii kuku nimeanza tu na nilinunua kuku moja na jogoo, nikawafuga hivyo. Wakati imetaga mayai wakaangua vifaranga. Hizi vifaranga niliwatunza tu kwa nyumba tu pole pole tu kwa jikoni hivyo, na wakazaana. Saa hizi niko na kuku inafika karibu 40. Ukiangalia kuna vifaranga, kuna kuku kubwa, kuna jogoo, au kuku wote nikiwaweka kwa hesabu na naona niko na karibu kuku 40. In future nataka nifuge hii kuku, nipanue, niwajengee nyumba mzuri na soko pia. Angalau sijapata soko mzuri kabisa, lakini bado natafuta tafuta soko. Hata nimekuwa nikienda pia kwa mashule nikiwaulizia kama wanaweza chukua kuku, na wakaniambia kama ni shule wanachukua, lakini sasa wakaniambia wanahitaji kwa kiwango kubwa, si ati utasema tu niko na kuku mbili. Kwa sababu wanasema wanaweza kunipigia simu, wanasema tuko na sherehe na tunahitaji karibu kuku 30, na kama nitakuwa tayari napeana. Na hiyo ndio lengo langu kubwa sana. Challenges kwa kuku pia ni mingi sana. Wakati ingine kuku inaweza angua vifaranga, unapata vifaranga yote imekufa, na unaona hiyo inakurudisha nyuma kabisa. Utapata kuna ugonjwa sometimes sijajua hata dawa vizuri, so zikikufa hivyo inani demoralize. Na pia utapata wakati ingine chakula pia inakuwa ngumu, mambo ya chakula naye inanilemea, but ni kwa mpango nataka wakati nimejipanua niwe na chakula ya kutosha na nipate soko niuze kuku wangu. Matamanio yangu wakati nimekuwa shuleni, nilipenda sana utangazaji. Mimi hapo shuleni nilikuwa napenda na tulikuwa tunajadiliana na wengine, tunatoa habari. Mimi nasema labda naripotia kutoka maeneo fulani. So nilikuwa napenda sana siku moja niwe mtangazaji wanione kwa TV. Kitu ambacho pia ilifanya sikuafikia hiyo malengo ni changamoto tu za mambo ya kifamilia, familia.
Sikupata mtu wa kunisomesha vizuri.
Hatimaye Fabian ameonekana kwenye TV. Matamanio yake alikuwa nionekane kwa TV na hatimaye ameonekana dakika zake tatu za ushindani mkubwa kwa wakulima wengi ambao walikuwa wanataka kuonekana siku ya leo kwenye NTV Sasa, ambao wanafanya najitahidi sana kuhakikisha kwamba Wakenya hawatakosa chakula wakati wowote ule, sababu kiangazi kinaingia, mvua El Nino inaingia, changamoto ni nyingi sana, vile vile zile za uchumi. Na hapo tukianza awali, Charles, ulisema kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa wale ambao ni wanachama wenu kuwekeza sababu ya uchumi.
Yes.
Tueleze hii athari zimekuwaje baada hasa ya hii ushuru kuongezwa?
Fred, hii uchumi iko kila mahali. Na wanachama wetu wamekuwa hata wako kwa hiyo shida ya uchumi. Unakuta kama ulikuwa unaleta 10,000 kwa chama, sababu ya vile uchumi iko, unakuta hiyo mtu ama hiyo mwanachama amerudisha kwa 5,000. Kwa hivyo unakuta zile pesa zinaingia kwa sacco ni kidogo kushinda hapo mbeleni. Na hasa hata kwa malipo unakuta kuna wale wangetaka kulipa hata hiyo loan kwa haraka sana. Tuseme umepewa loan kwa muda wa mwaka moja na unaona uko na mapato, umepata mazao yako, umeuza, unalipa na miezi 6 baadaye hiyo miezi 12. Lakini kwa sasa unaona wanachama wengi wanataka hiyo kulipa muda isongeshwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa mfuko yao pesa imekuwa ni haba.
Wameathirika sana Mbili tatu zako mtazamaji.
kabisa.
Elijah Arab Koech unasema wakulima mahindi wameenda hasara kubwa baada ya kununua mbegu gushi na mvua kuwa ndogo msimu huu. Hasara ambazo wanapata wakulima. Mbolea ndo shida. Peter D Thogo unasema hivyo. Kipkoech Henry unasema huku kaunti ya Kericho wakulima majani chai wanakabiliwa na utapeli wa bonus. Inaonekana swala la bonus serikali inastahili kuingilia, sababu ni wakulima wengi sana ambao wanasema wanateseka. Jesse Kabera unasema kwetu mahindi ndio sasa inakauka, ivunwe. Asante. Andrew Wanyonyi unasema shida kubwa ni kupata mbolea. Maiga Kiplaga tunasema tumepanda na hakuna mvua. Changamoto nyingi sana. Tumsikize mkulima wa mwisho ambaye ni mwekezaji katika ukulima, Peter Kinyanjui, kisha tukamilishe mazungumzo ya siku ya leo.
Majina naitwa Peter Mbai Kinyanjui kutoka Panabis. Tuna deal na mashini za reduce nini ku affect smart climate change agriculture. So what we do basically, tunauza hizi mashini zenye zinasiaga hizi mabaki ya chakula yenye watu wengi hutupa. Kuna hizi kama stalks wengi hutupa after ame harvest hiyo mahindi. So what we do, hii mashini yetu inakusaidia ni kufanya value addition. Hizo stalks ndio utachukua after ume harvest, unazisiaga, unazifanya value addition, so hakuna wastage. Na kama cobs watu wengi huzichoma, mostly hii side ya Kenya, hii part ya Uasin Gishu, wengi huchoma hizi stalks na cobs. Hizi cobs ni chakula poa sana. Ukizifanya value addition ndio bado utaweza fanya your own maize jam kwa nyumba. Yeah, so ina reduce hiyo nini ya hiyo wastage. Yeah, for climate. Inajaribu ku reduce nini climate, ku affect hizo nini za climate. Yeah. So basically hiyo ndio kazi yenye tunafanya. So tunakuuzia mashini and then we train you how to do value additions ya chakula yako. So hakuna wastage.
Hakuna haja kutupa ama kuchoma hizo.
Hakuna haja. Hizo chakula ni mingi. So ile kitu iko ni watafute hiyo mashini, watutafutane na sisi, tutawauzia na tutawafunza kufanya value addition kwa nini hiyo chakula. Instead ya kuwa akizichoma. Hakuna haja ya kutupa hizo husk. Hizo husk ukizichukua after umeharvest hiyo mabaki, watu wengi hutupa. So utazichukua wewe, unaenda unapewa, unakuja unazisiaga, unaziuza kwa sababu utakuwa umezifanya value addition.
Wakulima ambao tumezungumza nao kutoka Mlima Elgon na vile vile kule kwenye kaunti ya Uasin Gishu. Sauti zake ambazo amekuwa akizitafuta Gabriel Kudaka kwa wiki kadhaa sasa, ndiposa tufanikishe kipindi cha siku ya leo. Asante sana Gabriel Kudaka, kazi kuntu ambayo umefanya. Tukimalizia, Charles Ngunjiri ambaye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na vile vile mwenyekiti kwenye Wanaanga Sacco. Wanaanga kumbe ni wale ambao wanatabiri Hali ya anga na ambao amekuwa akitueleza kwamba El Nino yaja. Sasa sababu El Nino yaja, mkulima kwa dakika moja hivi utamwelezaje tukimalizia
Asante Fred.
kuhusiana na sako?
Kuhusiana na sako, sababu El Nino yaja na El Nino inakuja na mvua mingi, unakuta hasa maeneo yale inakuanga na ukame zaidi ndio inatoa mazao mingi zaidi, sababu mvua ikija, maji ikija, chakula inakuwa ni mingi. Kwa hivyo ningesema hivi, sasa ni wakati wa kuja kwa sako, sababu tuko na fedha.
Pesa ziko.
Pesa ziko, hiyo sio shida. Sisi wanaanga tuko.
Pesa ziko.
Ziko. Kujia pesa ufanye ukulima bora saa hii upate mazao zaidi, itakuwa kwa miaka ijayo.
Naam.
Ndio hii shida ya chakula tumalize hii Kenya yetu.
Shukran sana Charles M. Ngunjiri ambaye ni mtaalam masuala ya fedha, vile vile anashughulikia wakulima na wanaanga kwenye Wanaanga Sacco, anasema iko hapa Nairobi. Shukran za dhati, asante kwa kuja studio zetu. Na wewe mkulima ambaye ulikuwa unatazama na Mkenya yote ambaye alikuwa anatazama, natarajia kwamba masikio yako yako chini na kwamba serikali itakuwa ikifanya vile ambavyo umekuwa ukisema unapata changamoto. Mie Frederick Muitiriri narejea dakika 2-3 kutoka sasa nikuletee taarifa za NTV adhuhuri. Usiende mbali.